مدينة حمص تحت سيطرة أبناء حمص.
Taarifa za hivi punde zinasema kwamba waasi wa kundi la Hayat Tahrir al Sham wamesema kwamba tayari lengo la kuipindua serikali ya Syria chini ya Rais Bashar al-Assad limetimia, huku akisema rais wa taifa hilo ameikimbia ikulu ya taifa hilo na wamemsaka bila mafanikio. Chombo cha habari cha Aljazeera kimeripoti kuwa waasi hao wametangaza kuipindua serikali ya Assad ikiwa ni siku 10 zimepita tangu kuanza kwa operesheni ya kupambana na vikosi vya serikali na kuyateka maeneo makuu ya nchi hiyo. HTS walioanza operesheni zao wiki iliyoisha walianza kwa kuuteka mji wa Aleppo kisha kutembea kwa kasi kuelekea kusini mwa Syria na kuuteka mji wa Hama, Homs, na usiku wa kuamkia leo wamethibitisha kuingia katika mji mkuu wa taifa hilo Damascus na kuung'oa utawala wa Rais Assad madarakani. Wakiongozwa na kiongozi wao Abu Muhammad al-Jolani, waasi hao wameiteka televisheni na redio ya taifa iliyoko Damascus, jambo linalomaanisha ni kuanguka kwa utawala wa Rais Assad nchini Syria. Vituo hivyo vya kurushia matangazo vilivyoko Damascus nchini humo ndiyo sehemu ambayo waasi wametumia kujitangaza kuishikilia nchi na kuudondosha utawala wa Assad wanaoita utawala wa kiimla tangu jaribio la mwisho la mapinduzi lenye mafanikio lililofanyika miaka 1950 hadi 1960 nchini humo. Dikteta Bashar al-Assad amekimbia nchi, wamesema waasi hao kupitia taarifa yao kwa umma. Tunatangaza rasmi kwamba Damascus haiko tena mikononi mwa dikteta Bashar al-Assad, wamesema waasi hao, mwisho wa kunukuu. Utawala wa Assad unatajwa kudumu miaka 24 hadi kupinduliwa kwake madarakani leo Jumapili Disemba 8, 2024, japo mamlaka za serikali yake hazijathibitisha iwapo ni kweli Assad amekimbia nchi hiyo. Baada tu ya kuingia katikati ya jiji la Damascus, waasi walikimbia moja kwa moja hadi ulipo uwanja mkubwa wa ndege jijini humo na kubaini kuwa kuna ndege ya mwisho iliyoondoka na inayodaiwa huenda ndiyo imetumiwa na Assad kutoroka jijini humo. Waasi hao wanasema baada ya kufuatilia wamebaini kuwa kabla ya kufika ulipo uwanja huo kuna ndege moja iliyoruka katika anga la Syria kutokea ulipo uwanja huo. Ndege hiyo aina ya Ilyushin 76 yenye namba za usajili za Syria namba 99218 ndiyo ilikuwa ndege ya mwisho kupaa katika anga la nchi hiyo kutokea Damascus na ndiyo inadhaniwa kumtorosha rais huyo. Ndege hiyo inadaiwa kupaa na kuelekea mashariki mwa nchi hiyo kisha kuelekezwa kaskazini. Dakika kadhaa baadaye sigino zake zilitoweka wakati ikizunguka katika anga la mji wa Homs nchini humo. Wakati Assad akitoroka kwenda kusikojulikana, vikosi vya waasi hao vimedai kuwa lengo lao ni kushirikiana na kuleta utawala wa pamoja na raia wa taifa hilo. Na nukuu, "Ukombozi wa Syria ni ushindi wa watoto wote wa Syria ambao wamejitoa kuungana na kuikomboa ardhi yao," imesema taarifa hiyo ya HTS kwa umma. Kwa muktadha huo, tunaahidi kuimarisha umoja wa kijamii na kuhakikishia utawala unaozingatia haki na utu kwenye jamii zote za raia wa Syria, imesema taarifa hiyo. Bashar al-Assad alirithi mikoba ya baba yake ambaye aliwahi kuhudumu kama mwanajeshi wa taifa hilo, Hafez al-Assad. Hafez aliitawala Syria tangu mwaka 1971 hadi alipofariki Juni mwaka 2000. Julai 2000, Assad ambaye alikuwa akisomea udaktari wa macho nchini Uingereza akiwa na miaka 34 alitakiwa kurejea nchini Syria kwa ajili ya kushikilia kijiti kilichoachwa na baba yake mzazi Hafez al-Assad katika chama tawala cha Baath Party na kuwa amiri jeshi mkuu wa taifa hilo. Sheria za nchi hiyo zilikuwa haziruhusu mtu mwenye umri chini ya miaka 40 kuwa rais wa Syria. Hata hivyo, bunge lilibadili sheria katika mswada wa dharura na kumpitisha Assad kuwa mrithi wa baba yake Hafez al-Assad. Miaka 11 baadaye tangu kuingia kwake madarakani, Syria ilianza kupata mtikisiko wa madaraka baada ya raia kuandamana wakidai wanataka utawala wa kidemokrasia, maandamano ambayo yalijibiwa kwa kipigo kikali kutoka katika utawala wa serikali ya Assad. Kadri maelfu ya raia wa Syria walivyokuwa wakizidi kuingia mitaani kupigana na kupingana na utawala wake, Assad ambaye alikuwa akiwaita wapinzani kama magaidi, aliendelea kuwashambulia wapinzani wake na kusababisha vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Baada ya miaka kadhaa ya vita hiyo kupita, mamia kwa maelfu ya raia nchini Syria waliuawa na Rais Assad alituhumiwa kutumia silaha zenye kemikali kutekeleza mauaji ya raia wanaoishi katika jamii zinazompinga. Matumizi ya silaha hizo za kemikali dhidi ya wapinzani wake aliyowaita ni magaidi yalisababisha wengi wao kukimbia baadhi ya miji na majiji ya nchi hiyo Na kuziacha familia zao, huku wengine wakikimbilia katika nchi za jirani kutafuta hifadhi katika mataifa ya nje. Wakati vita hiyo ikifukuta, Rais Assad aliitisha uchaguzi katika maeneo aliyokuwa akiongoza nchini humo, huku raia wengi wakidai uchaguzi huo haukuwa wa kidemokrasia bali umeitishwa ikiwa ni geresha na ya kujiweka madarakani kama kiongozi wa kidemokrasia. Pamoja na kutoshinda hiyo ya wenyewe kwa wenyewe, Rais Assad aliendelea kusalia madarakani pamoja na kuonekana kuungwa mkono na watu wachache wa jamii yake ya Alawite Political Party, huku wakiungwa mkono na jeshi la Russia, Irani na wanamgambo wa Hezbollah. Miongoni mwa walioikacha nchi hiyo wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe ni pamoja na vijana wanaotajwa kuratibu mapinduzi hayo ambayo leo yamemng'oa madarakani Rais Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa mtandao wa Reuters, maelfu ya raia wanasherehekea muda huu katika jiji la Damascus, huku furaha yao ikitajwa kuchochewa na kung'olewa kwa rais huyo. Elias Hanna, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijeshi, amesema haikutarajiwa kwamba vikosi vya jeshi la Syria vingekuwa vikikubali kuondoka na kuondoa wanajeshi wake katika maeneo ya taifa hilo kirahisi kama walivyofanya wakati waasi hao wakiiteka miji ya nchi hiyo. Na nukuu, hakuna aliyetarajia kuona jeshi la Syria likikubali kushindwa kirahisi kiasi kile. Ile ni ishara ya kukosa motisha ya kupigania serikali iliyoko madarakani kuanzia Aleppo hadi mji mkuu wa Damascus, amesema Hanna ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijeshi. Hanna pia akigusia kuwa jambo lingine la kushangaza ni kukosekana kwa kikosi cha nne cha jeshi la Syria kinachoaminika kuwa na maelfu ya wanajeshi na kinachoongozwa na kaka yake Assad anayeitwa Maher Assad. Swali la kujiuliza ni wapi yalipo majeshi yote haya, silaha zao zimekwenda wapi? Amehoji mchambuzi huyo. Kauli ya Hanna inaungwa mkono na David Desroches ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Near East South Asia Center for Security Studies, ambaye anasema kitendo cha waasi kuchukua serikali ya Syria ni ishara ya wanajeshi kukosa morali ya kupambania serikali yao. Na nukuu, ukirejea mwaka 2014 wakati Iran na Russia zilipoingia Syria, tukaanza kuona na kusikia jinsi ambavyo uongozi wa taifa hilo unaongoza raia wake kimabavu, na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yalionekana wazi kwamba yana mkono wa Irani ndani yake, amesema profesa huyo alipozungumza na Aljazeera. Pindi vikosi vya anga vya Russia vilipoondolewa Syria, Irani ndiyo imesalia nchini humo kupigana na waasi. Wanajeshi wamekuwa wakiongozwa vibaya na walikosa morali ya mapambano, amesema profesa huyo. Hata raia pia waliuchoka utawala wa Rais Bashar al-Assad, ndiyo maana tunashuhudia wakifurahia kudondoshwa kwa utawala wake. Ndivyo alivyohitimisha Profesa David kuhusiana na mapinduzi hayo ya Syria. Je, ni nani sasa atakayeiongoza Syria baada ya Bashar al-Assad kung'olewa madarakani? Usiache kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.